Ya RS Berkane na mchezo dhidi ya US Gendarmerie ulizungumzia kuhusiana na ambao wapo ligi kuu wabaki wajiandae. Hivi sasa una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
Kwanza nilitegemea tutakuwa na wenzetu hapa kwenye safari, lakini siwaoni. Nilitegemea watakuwa na mechi yao ya marudiano dhidi ya Somalia, sasa siwaoni. Nilifikiri watakuwa wanaelekea Mogadishu, siwaoni. Kumbe ilikuwa ni mechi ya mkondo mmoja tu. Nawaambia wale ambao wanabaki hapa, kama kawaida yetu tunakwenda mnyama, nakwenda kimataifa, nakwenda kufanya masuala makubwa, nakwenda kufanya sports diplomacy, yani diplomasia ya michezo, na kwenda kuitangaza nchi huko, na kwenda kufanya masuala makubwa. Wenyewe wanabakia hapa nyumbani, tunawakumbusha tena waache kuzurura hovyo, waache kujifanya wafugaji, wafanye mazoezi kweli, wacheze kama wana mechi, wacheze washinde. Mnyama akirejea kutoka huko anakotoka Benin, tukija hapa kuna FIFA break, alafu tunakuja kuangukia mechi yetu ya mwisho dhidi ya US Gendarmerie. Tukirejea kwenye ligi kuu sasa, hapo ndiko ambapo watatambua ule moto ambao tumeuwasha CAF, yale magoli bora ambayo tumeyafunga CAF, tunarejesha kwenye ligi kuu ya NBC. Itakuwa ni hatari.
Hao wafugaji ni kina nani labda?
Wafugaji? Kuna watu wana nani? Wanazizi katikati hapo.
Wapi huko?
Na Ahmed,
Hujaona zizi wewe?
Mimi sijaona bwana.
Tembea mjini hapa. Mambo yamebadilika sana.
Hautakii kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na heri ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.